Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV, yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 16 hadi tarehe 22 Novemba 2024. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Faraja Mbise, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Vyama vya siasa katika halmashauri ya Jiji la Dodoma vimepongezwa kwa kuonesha ushirikiano mkubwa kuanzia mchakato wa uandikishaji wa orodha ya wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka hatua ya kampeni za uchaguzi kwa wagombea mbalimbali. Hayo yalisemwa na msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya Jiji la Dodoma, Daktari Frederick Sagamiko, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari pamoja na viongozi wa vyama vya siasa ofisini kwake.
Lakini viongozi wangu wa vyama vya siasa, kwanza mmekuwa wepesi sana kushirikiana na viongozi tuliokasimiwa kazi hii ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tunawashukuruni sana. Lakini pia mmetoa umuhimu mkubwa kwenye kutoa elimu kwa wafuasi wenu. Sisi tunaratibu tu shughuli hizo za uchaguzi tunasimamia, lakini watu mnao nyinyi, na tunaamini kauli zenu zina nguvu zaidi na kusikika zaidi pengine kuliko za sisi ambao tunasimamia. Mara zote nimeona mkiweka kipaumbele cha uzalendo wa nchi yetu, mmetoa kipaumbele kwa usalama wa nchi yetu, usalama wa jiji letu, mmeheshimisha jiji la Dodoma. Yale mnayofanya yanaakisi kuwa makao makuu ya nchi yetu. Hili mmefanya nyinyi viongozi wa vyama vya siasa. Hongereni na tunawashukuruni sana.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma imesaini mkataba wa makubaliano ya ujenzi wa barabara kutoka hospitali ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma hadi barabara kuu ya Singida yenye urefu wa kilomita 1.6 kwa kiwango cha lami. Mkataba huo ulisainiwa tarehe 20 Novemba 2024 katika ofisi ya mstahiki meya wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma baina ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma na kampuni ya ujenzi ya Kings Builders Limited ukiwa na thamani ya shilingi bilioni 2.4. Na mstahiki meya wa Jiji la Dodoma Profesa Davis Mwamfupe alimshukuru mkandarasi kwa kuunga juhudi za serikali na alimtaka kufanya kazi kwa viwango vinavyotakiwa.
Azma ya serikali kwamba katika miradi hiyo mingi tunasisitiza sana sekta binafsi ijitokeze, na huu ni mfano mmoja wapo halisi ambao sekta binafsi inajitokeza. Lakini tungependa msiwe kikwazo katika utekelezaji wa miradi ya namna hii. Tungependa msiwe kikwazo kwa sababu kama mnavyojua kuna Dodoma ina nafasi ya pekee. Dodoma ina nafasi ya pekee, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo utendaji wenu kazi ambao utakwenda kwa viwango ni kwa namna moja mtakuwa mnaunga mkono juhudi za serikali kuhamia Dodoma, kwa sababu kama Dodoma inahamia, kama makao makuu yanahamia hapa, lazima tuhakikishe kwamba tunaboresha miundombinu, mojawapo ikiwa katika sekta ya afya. Kwa hiyo tunaposema watu wameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais na serikali yake kuhamia Dodoma, si kwa sababu mmekuwa jengo, hapana, ni katika kushiriki katika kuboresha miundombinu kwa ajili ya utoaji matibabu. Tungependa ninyi msije kawa kero katika kero, kwa maana kwamba kazi zenu haziishi kwa visingizio visivyoisha, mvua kupanda kwa shuka, sijui mafuriko, sijui vifaa vimeisha bei, sijui kitu gani. Tusingependa muwe na kisingizio cha aina yoyote kwa ajili ya kuchelewesha kazi, lakini hatuwategemei vile vile kwamba mkawa kikwazo kwamba tujute eti kwa sababu kiwango chenu cha utendaji kazi ni kibaya. Tunaamini utekelezaji wenu wa kazi kama hii hapa tayari ni namna ya kuomba tena katika kazi zinazofuata.
Kwa upande wake, mkandarasi wa kampuni ya ujenzi ya King Builders Limited, Mhandisi Joseph Tarimo, aliyesaini mkataba huo alikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Engineer Joseph Francis Tarimo, ni engineer Kings Builders. Huyu ndio mkandarasi ambaye amepewa kandarasi hili la kutekeleza mradi huu wa Nala wenye jumla ya kilomita 1.6. Kama meya alivyozungumza, sisi tumeunga mkono mawazo yake. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kuwa tutafanya kazi pungufu ya muda. Tunajua mkataba na mwaka mmoja, lakini malengo yetu kama kampuni ni kuhakikisha tunafanya kazi hii pungufu ya muda, na ni mategemeo yetu tutamaliza chini ya muda mradi huu.
ya mradi uliokuwa tumeupanga na kwenye mkataba huu.
Taasisi zilizopo halmashauri ya Jiji la Dodoma pamoja na wananchi kwa ujumla wamehimizwa kupanda miti katika maeneo wanayofanyia kazi na wanayoishi ili kufanya Dodoma iwe ya kijani na kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Hayo yalisemwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma, Kaspar Mmuya, alipokuwa akizungumza na wadau mbalimbali katika zoezi la upandaji miti kwa awamu ya pili lililohusu wazaliwa wa mwezi Novemba na lililofanyika tarehe 18 Novemba 2024 katika eneo la Jakaya Kikwete, Chuo Kikuu cha Dodoma.
Lengo letu kwenye jiji la Dodoma, tutengeneze maeneo ya kupumzikia au ya kupumzika ambayo kwa lugha ya Kigogo wanasema ni green parks. Leo hii zipo katika maeneo tofauti tofauti, lakini hapa tunaianzisha wenyewe, na niliwaambia katika watu ambao tutakuja kuona faida yake ya kila siku ni watu ambao tunaishi maeneo haya ya UDOM. Tuna wanafunzi wengi sana wanakaa hapa, lakini kuna walimu, kuna watumishi wa taasisi ambazo zimezunguka maeneo haya ya UDOM. Eneo hili kwa kweli kama likienda kama vile ambavyo tumelipanga, hakuna mtu ambaye kwa kweli atapita pale kuja kushuhudia bila kuja kushuhudia hapa kuja kupumzika.
Wasimamizi wa vituo vya kupigia kura katika halmashauri ya Jiji la Dodoma wameaswa kuviishi viapo vyao walivyoapa ili wawe na mwongozo mzuri pindi watakapokuwa katika vituo vyao vya kufanya kazi ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Hayo yalisemwa na msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa halmashauri ya Jiji la Dodoma, Daktari Frederick Sagamiko, katika semina ya wasimamizi wa vituo vya kupigia kura iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mtumba Complex tarehe 22 Novemba 2024.
Mtaenda kuapishwa. Naomba mkaishi kiapo mtakachokipata ili iwe dira na ndio yawe makatazo ya mambo ya kutokufanya wakati wa usimamizi. Kwa hiyo karibuni sana, tunaomba muwe huru, maana stress ilikuwa awali kama nitakuwemo au sitakuwemo. Naona jana jioni ile stress ikaondoka kwa kuta jina lako. Na najua wapo wenzenu ambao waliwauliza kwa nini mimi nimekosa na wewe umepataje. Wengi wanaweza kahisi labda kuna watu juu yenu wamefanya muwe hapo, lakini wahakikishie ni sifa zenu ndizo zilizowafanya muwe hapo. Jipigieni makofi.
Timu hamasa ya halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea na zoezi la kuwahamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri hiyo. Mwelimishaji wa gari maalum lijulikanalo kama darasa tembezi, Isabella Bruno, alisema kuwa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa kushirikiana na mkurugenzi wa Jiji la Dodoma wametoa gari la darasa tembezi kwa lengo la kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu.
Tena ndugu abiria mnaoelekea Ihumwa, karibuni kwenye gari hili. Gari hili ni maalum kwa ajili ya kutoa elimu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kukupa uelewa au kukukumbusha wewe mwananchi wajibu wako katika kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kama tunavyofahamu kwamba wananchi wengi tumekuwa na kasumba ya kutokushiriki masuala ya uchaguzi kwa sababu mbalimbali tulizonazo. Wengine tunasingizia tuko bize na kazi, na wengine hatuoni umuhimu wa kushiriki kwenye hilo zoezi. Sasa kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini wakishirikiana na mkurugenzi wameamua kuleta gari hili ili kuweza kukuhamasisha na kukukumbusha wewe mwananchi wajibu wako wa kushiriki kwenye huu uchaguzi. Ili uweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa unatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Moja, lazima uwe Mtanzania. Mbili, lazima uwe na akili timamu. Tatu, lazima uwe mkazi halisi wa mtaa ambao unaenda kumchagua kiongozi wako. Na nne, ni lazima uwe umejiandikisha kwenye daftari la orodha ya wakazi wa mtaa huo. Kwa hiyo kama utakuwa na hizo sifa nne, manake wewe utakuwa na sifa zote za kushiriki kwenda kumchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe wake kwenye mtaa ambao wewe unatoka. Hivyo ndugu wananchi, pia tunawakumbusha kwamba Zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mitaa ni zoezi ambalo linatakiwa kufanyika kwa mazingira ya amani. Kwa hiyo usiwe sababu ya kusababisha vitendo ambavyo vinaweza vikavuruga amani. Lakini pia tunakukumbusha kwamba ni wajibu wako wewe kuto kutoa wala kupokea rushwa kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Hivyo unatakiwa kumchagua kiongozi ambaye ni mwadilifu na ana maadili ya uongozi. Usikubali kutoa wala kupokea rushwa, kwani rushwa ni adui wa haki. Hivyo utamchagua kiongozi kwa kusikiliza sera zake na kumpima kuona kama anafaa kukuongoza. Lakini usimchague kiongozi kwa sababu kuna kitu fulani ambacho amekupatia.
Abiria wanaenda Chamwino, gari hiyo hapa Chamwino.
Aidha, magari ya uhamasishaji mbalimbali yalipita katika kata tofauti tofauti na kuongea na wananchi waliopokea hamasa hizo, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Zawadi Damson Fundi, ni mfanya biashara, mjasiriamali mdogo mdogo kama mnavyoniona hivi.
Ndio.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri kupiga kura, na watu wajitokeze kwa wingi ili wapate haki zao za msingi, waende wakapige kura ili wampate kiongozi ambaye anawafaa.
Chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP kimeridhishwa na mchakato wa uteuzi wa wagombea uliofanywa na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya jiji la Dodoma na kuuita kuwa ulikuwa ushiriki.
Kwa majina anaitwa Frederick Benjamin Mapua, ni mkazi wa Dodoma hii, Dodoma mjini hapa, na ni mwanachama wa chama cha Alliance for African Farmers Party ambacho kwa kifupi chake ni AAFP. Mchakato ulienda vizuri. Kwa kweli viongozi walijaribu kutafuta viongozi ambao wako makini kuweza kukiwakilisha chama, na katika kufanya hilo basi pia walifanya zoezi zima la kuhudhuria kwenye mikutano tofauti tofauti na viongozi wa serikali ikiwemo wakurugenzi wa majiji na wilaya ili kusudi kuzungumzia kuhusu hili swala la uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nadhani kwa chama ambacho kilijitahidi kwa kadri kilivyokuwa kinaweza kuhudhuria kwenye hii mikutano au hivi vikao ambavyo vilikuwa vimelenga kuleta uchaguzi ambao ni wa huru na haki.
Timu ya Dodoma Jiji FC ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 imeendelea kufanya vizuri katika michuano ya NBC Youth League ikiwa na matumaini ya kushinda taji hilo ya rejea kwa kasi. Akizungumza baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo dhidi ya Yanga Under 20, kocha Chido Jeremia alisema kuwa vijana hao matumaini yao ni makubwa kuchukua ubingwa.
Nafurahi, najivunia vijana wangu, najivunia mashabiki, najivunia kwa nyumbani, lakini najivunia kila mtu ambaye amekuwa akisupport timu yetu, kwa sababu hasapoti kitu kibaya. Kama angekuwa na support kitu kibaya, labda ingekuwa inakuwa kusumbua. Na matokeo ya mchezo wa leo ni matokeo ambayo tulikuwa tunayatarajia, kwa sababu tulikuwa tumejiandaa vizuri. Na mimi narudia tena, hii timu ni nzuri sana, talent iko ya kutosha, ni wewe unajichotea tu, kwa sababu kwa timu yetu ni kama buffet, unaamua unataka chakula gani. Ukitaka kukimbizwa utakimbizwa, ukitaka utaalamu utaletewa utaalamu, ukitaka uchezewe danadana utachezewa danadana. Kwa hiyo buffet lipo la kutosha. Wana Dodoma wasichoke kutusupport, kwa sababu ili buffet wanakula wao. Hizi slice paka zije ziishe za mkate. Tuna vitu vingi sana vya kuonyesha, tuna vitu vingi sana vya kuapply. Bado tuna madini mengi sana wachezaji wetu ambao bado hawajacheza na wenyewe wana hamu ya kuja kuonyesha. Kwa hiyo yani, ondoa shaka, kila unavyokuja utakuwa unaona kitu kipya, unaenjoy na hutajutia muda wako wa kuja kukaa uwanjani kuwatizama watoto. Superb performance na kila kitu unachoona hakijaja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wana talent. Tunajivunia, wana Dodoma mjivunie timu yenu ya timu yetu, jiji letu.
Wanamichezo wameaswa kujitokeza kwa wingi kuchagua viongozi ngazi ya serikali ya mitaa katika uchaguzi huo utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Hayo yamesemwa na afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Dodoma, Neema Kihongola, alipokuwa akizungumza na wanamichezo kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania ikiwemo Dar es Salaam, Dodoma na Mara katika fainali za mpira wa kikapu zilizofanyika katika viwanja vya Chinangali Park jijini Dodoma.
Majina naitwa Neema Kilongola, ni afisa michezo Dodoma Jiji. Jioni ya leo nimemwakilisha mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Jabir Shekimweli. Napenda kutoa salamu zake alizoniagiza. Amefurahishwa sana na uongozi mzima, pia amefurahishwa na wadhamini wetu wa BetPawa ambao wamedhamini mashindano yetu. Tuna furaha sana kwa kuwa mmeweza kuja Dodoma, mmetupa nguvu, mmewapa motisha Wachezaji wengine na mmezidi kuinua michezo. Tuna jambo moja tunataka tuwakumbushe, tarehe 27 mwezi wa 11 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunawaomba tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura kumchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe wake watano. Tunasema asante, tunawashukuru sana sana sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Twende, twende tupige kura. Twende, twende, twende tupige kura. Twende, twende, twende tupige.
Dodoma Jiji Mtaa kwa Mtaa Uchaguzi Festival inapita mitaa mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha wananchi kwenda kupiga kura ili kuchagua mwenyekiti na wajumbe wake wa serikali za mitaa ifikapo tarehe 27 Novemba 2024. Hayo yalisemwa na afisa utamaduni wa halmashauri ya jiji la Dodoma, Desderi Kunzenza, alipokuwa akihamasisha wananchi kujitokeza kutumia haki yao ya msingi na ya kikatiba ya kupiga kura na kuwachagua viongozi wanaowafaa kwa manufaa ya maendeleo ya mitaa yao.
Dodoma Jiji Mtaa kwa Mtaa Uchaguzi Festival imeamua kutumia approach hiyo hiyo kwamba jioni ambapo wazazi wako nyumbani, watoto wamerudi kutoka shuleni na wako katika mitaa yao, tunawafuata katika mitaa yao karibu na makazi yao. Hivyo basi wanaweza kaja na wazazi wao na wakashuhudia sanaa za maonyesho na kupata elimu ya uchaguzi na mambo mengineyo huku wakiwa wanaburudika. Na tumeendelea na programu hii ya mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha kwamba wakazi wote wa Dodoma wanapata elimu lengwa ya kujitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 kwa njia hii ya sanaa. Hivyo basi nitoe rai kwa wakazi wote wa Dodoma na wakazi wa maeneo mbalimbali nchini kuendelea kushiriki katika programu mbalimbali za elimu kwa umma ambazo zinalenga kuwatanabaisha kuhusiana na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa na nafasi ya uongozi wa serikali za mitaa katika maisha yao ya kila siku.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii, na kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Faraja Mbise. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, ni kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.